Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ni kuhusiana na manyanyaso wanaopata askari wenye vyeo vya chini makazini. Nimepokea malalamiko mengi sana kwa maaskari magereza na hata askari wa jeshi la polisi. Na waziri na naibu wako nimeshafikisha baadhi ya manyanyaso haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta maaskari wengine wananyanyasika, wanahamishwa hata zaidi ya mara 10, kisa tu mkubwa wake anamchukua mwenza wa huyo askari, kitu ambacho sio haki kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kuna kesi nyingine ambayo nitaenda kuitoa kama case study ili muweze kufanya kama ni tafiti au muunde tume kuhakikisha kwamba hao maaskari ambao wanajitoa wasinyanyasike. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna askari ambaye alikuwa ni askari magereza wa gereza la Karanga, anaitwa George Mkonda, alikuwa ni corporal by then 2014. Mkuu wake wa magereza kukawa kuna mgongano wa kimaslahi, akamuundia zengo. Askari huyu akapeleka malalamiko yake kwenye ofisi ya rais, ofisi ya rais maadili ya viongozi wa umma, wakamwandikia huyu mkuu wa gereza onyo. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kunyanyasa. Bahati nzuri sana huyu mkuu wa gereza akapandishwa cheo kuwa RPO wa Kilimanjaro. Na Mheshimiwa Masauni unajua, na naibu waziri unajua, na hata katibu mkuu wa wizara anajua. Alivyokuwa hivyo akamuundia zengwe huyu askari, akashushwa cheo, akapewa adhabu ya miaka 3, akahamishwa kuja Dodoma. Kuanzia 2016 adhabu kwa kawaida ni miaka mitatu mitatu. Amekaa na adhabu mpaka 2021, miaka 5 ndio akarudishiwa cheo chake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa maaskari wanajitoa hivi. Mimi nimeshawahi kwenda gerezani jamani. Hawa maaskari wanariski maisha yao sana, hasa maaskari gereza. Nimekaa gerezani miezi 4 naona jinsi wanavyojitoa. Kule gerezani mnapeleka watu wa tabia mbalimbali. Yete akitoka hapo apate frustration na mkubwa wake wa cheo na mnyanyasa katika kazi. It's not fair. Huyu askari amehangaika, hebu mtendeni kazi, msikilizeni. Kwanza mlipe ile yake hii adhabu yenyewe amepewa ya magumashi tu, kwamba eti alikuwa anachukua simu za wandugu wa mahabusu anawachaji shilingi 500 500. Hao ndugu wenyewe hawakuwahi kuitwa kuja kutoa testimony. Amelalamika mtoto wa watu hamjamsikiliza, mmemshusha cheo miaka 5, hamjampa malimbikizo. Wenzake sasa hivi ni master sergeant, yeye bado ni corporal. Msikilizeni, amehangaika sana. Katibu mkuu wenu ana hii kesi, hebu isikilizeni, muifanye kama case study, muweze kuwasaidia maskari magereza, maskari polisi na wengine wote ambao wananyanyasika kwa sababu cheo chao ni kidogo, hawezi wakaongea kwa maadili. Mnajua kwa maadili yao hawezi wakaongea. Wasaidieni. Apewa rehema zake zote, maana atakiwa arudishie cheo chake 2019, lakini mmemrudishia 2021. Lakini anatakiwa apandishwe kila baada ya miaka 3. Mkijua kwamba ilikuwa ni zengwe, mrudishieni vyeo vyake vyote na aende kuwa kwenye staff sergeant. Na ndio maana nimsikia Mheshimiwa Rais analalamika kwamba unakuta maskari wanakuwa mpaka wazee wakiwa kwenye staff sergeant. Kama mambo menyewe ndio haya, wanatumikia, wanabaki kwenye vyeo vidogo kwa sababu wananyanyasika, they cannot say anywhere. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kabisa serikali ichukue hili, iunde kama ni tume maalum, wafuatilie watu wanaonyanyaswa, maskari hao wa chini waweze kutendewa haki.
Asante sana Mheshimiwa Esther.
Asante sana.
Asante sana.